Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasad Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tunakwenda kuwafundisha nini maana ya hair mask. Hair mask inajengwa na vitu gani? Vitu gani vinafanya hair mask ifanye vizuri? Leo nakwenda kuwafundisha. Huu ni mwendelezo wa video ile ya kwanza ilielezea hair tea. Video ya pili imeelezea hair spray. Hii video ya tatu inaelezea hair mask. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya bidhaa za nywele WhatsApp. Utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu bidhaa za nywele na pia namna ya kufanya biashara au namna ya kutengeneza bidhaa na kufanya biashara. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Hair mask ni kitu gani? Hair mask ni matibabu ya kina ya kuchakata nywele ambayo hutumika kuzitunza nywele kwa kina. Hupakwa kwenye nywele safi na zenye maji kidogo na kuiacha kwa muda fulani kuruhusu viungo viingiliane kufanya kazi kwenye shina la nywele na kutoa huduma kwa kina. Umeona? Hiyo ndo hair mask. Kuna vitu unatengeneza, unachanganya viungo vile ambavyo tutakwenda kuviona hapo chini, alafu unaenda kupaka kwenye nywele zako. Hii inasaidia sana kwa wale wa nywele zao ambazo zimeharibiwa kama na joto, moto au vile chemical. Kwa hiyo tunatumia hair mask. Malighafi zinazotokana na kutengeneza hair mask. Moja ya vitu ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza hair mask ni natural oils. Natural oils kama vile mafuta ya nazi, argan, parachichi, jojoba ambayo yana mafuta ya asidi na vitamin, husaidia unyevu na kuongeza mwangaza na kuboresha hali ya nywele. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndo kitu cha kwanza, lazima uwe na natural oils. Kitu kingine butters. Butters nadhani tunafahamu kuna butters za aina mbalimbali kama vile shea butter, cocoa butter, mango butter. Vyote hivi vinatumika na tunafahamu shea butter hutoa unyevu kwa kina na kufanya nywele kuwa laini na kuzifunga na kuzifanya zenye afya. Kwa hiyo hiyo ndio vitu cha pili ambacho kinatakiwa kiwepo katika kutengeneza hair mask. Ya tatu ni protini. Tunazifahamu zipo nyingi, protini za aina nyingi kama soy protein, wheat protein, keratin, collagen, zote hizi ni protini. Na tunafahamu kazi ya protini kurekebisha uharibifu na kuzuia nywele kuvunjika au kukatika. Plant extract zipo kama green tea na vitu vingine kama rosemary hivyo. Zote hizi zipo kwenye hair mask. Na kutajia baadhi tu, ukihitaji kujifunza zaidi utatafuta WhatsApp kwa namba yetu inayotembea hapo, utajifunza kwa video namna ya kutengeneza, na mimi pale nimeshaonyesha hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Karibu sana, nitafute WhatsApp nitakupa mwongozo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Sasa hapa kabla sijamaliza kipindi changu, twende tukaangalie faida ya kuweka hair mask kichwani. Kuna faida gani? Faida ya kwanza, kuweka unyevu kwa kina, kufanya kichwa kiwe na unyevu kwa kina. Hii unafahamu unyevu ndio unafanya nywele iweze kukua. Namba mbili, kurejesha nywele kwenye hali ya kawaida yenye ubora na kutokana na uharibifu wa kemikali au moto. Kufanya nywele ziwe na nguvu na kupunguza ukavu wa ngozi ya kichwa. Umeona? Kuziongezea mwangaza na ukuaji wa kasi na kasi ya ukuaji. Hiyo ndo kazi ya hair mask. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Leo tumeishia hapa kwenye hair mask. Siku nyingine tutaendelea na kitu kingine. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kipindi kinachofuata nitaongelea steaming na hair treatment. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.